Naomba sana yote ambayo wamesema tuyafuate kwa umakini sana. Mheshimiwa Spika, mimi nataka katika hayo ambayo viongozi wetu wametupa na kutuelekeza niongeze kamoja kadogo, nako ni simu ya mkononi. Mheshimiwa Spika, ninawaomba sana, simu ya mkononi kuanzia sasa ibaki yako wewe mwenye simu. Useme shika mwenzangu, shika kidogo au angalia klipu hii. Hapana, ibaki yako mwenyewe, kwa sababu nayo ni njia, inaweza kuwa njia ya kuambukiza. Na unaponawa mikono, unapotumia sanitizer, chukua kitambaa cheupe safi na simu yenyewe nao uisafishe. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, nikwambie Mheshimiwa Spika, mimi nakuapia Watanzania tungekuwa tunashika dini zetu kama tunavyoshika simu, moto wa huko ungeishia kuchoma mahindi. Nakwambia kweli kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niongezee yako kwamba simu tuwe makini sana. Simu yako ibaki yako, simpe mwenzio aangalie klipu au apige salio limeisha, ubaki nayo na uisafishe mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, nikiliongea hilo,
Waheshimiwa wabunge, mmemsikia seneta ushauri wake, simu ibakie yako. Na Watanzania pia kwa ujumla, hasa wanawake wanapenda sana simu za wenzao. Mheshimiwa Mwene Barasa, endelea.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunisaidia na kuniongezea uzito kwenye hoja hii. Mheshimiwa Spika, nikiongelea hilo la simu, Mheshimiwa Rais wetu katika ushauri wake ameongezea kwamba tutubu kwa Mwenyezi Mungu, tumfuate Mwenyezi Mungu, tutubu dhambi zetu. Tuna dhambi nyingi Mheshimiwa Spika, tuna dhambi nyingi. Ukiona huko Italia na wanateseka sana sasa hivi, wanaoana mwanaume kwa mwanaume, mtu jitu zima linamuingilia mtoto wa miaka 5 wakati watu wakubwa wapo chungu nzima. Ni dhambi hizo ambazo Mungu amekasirika. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nikiwa katika hilo niende kwenye kitabu cha Mungu. Nachukua Biblia, watu wanasema sasa Biblia, ni Biblia. Mheshimiwa Spika, katika wafalme wa zamani, Mfalme Sulemani mwana wa Daudi, baada ya kutawazwa kwa mfalme alifanya vitu vingi vizuri, unique. Cha kwanza alienda kuteketeza sadaka kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu akaongea naye akamwambia nikupe nini? Akamwambia unipe maarifa na uelewa, niwaendeshe ni watawale watu wako vizuri. Hakuomba nguvu za kijeshi, hakuomba utajiri. Mwenyezi Mungu kampa vyote, kampa hekima, kampa nguvu za kijeshi, kampa na utajiri. La pili alifanya, alimjengea Mungu nyumba. Sasa ndio nataka nianzie hapo Mheshimiwa Spika. Alimjengea Mungu nyumba. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, nianzie sura ya 7 aya ya 11. Baada ya Selemani kumjengea nyumba Mungu. Hivyo basi Selemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Selemani moyoni mwake ayafanye mwa Bwana. Bwana akamtokea Selemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Anasema Mungu sasa na Selemani, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni kama korona, nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mheshimiwa Spika, naomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, ametuambia hili, tumrudie Mungu, tuache dhambi, ugonjwa huu utapita. Mheshimiwa Spika, baada ya hilo naomba niongele hili ambalo wachimbaji wangu wadogo wadogo wa Chunya wamenituma, wachimbaji wa dhahabu. Kwanza wachimbaji hawa wanaishukuru sana serikali kwa kuweka soko la dhahabu pale Chunya. Soko liko vizuri, inaenda vizuri, wachimbaji wanapata pesa yao, serikali inapata pesa yake, halmashauri inapata pesa yake. Sasa Mheshimiwa Spika, hii tafrani ambayo imetukuta sasa hivi wachimbaji wadogo wamekaa na madhahabu mkononi, hawana kwa kuuza, kwa sababu mabroka pale Chunya ni wale wenye mitaji midogo midogo, na kwa kuwa sasa hivi mandege hayaendi nje, kwa hiyo kwamba anunue dhahabu akauze Dar es Salaam arudi kununua tena, hawana uwezo huo. Naiomba serikali, naomba ingilie kati hili. Kuna dhahabu nyingi sana sasa hivi ziko mikononi mwa wachimbaji wadogo wadogo. Naomba serikali ichukue hatua za interim period, ajue aidha benki ziwakopesha wale brokers au benki kuu iende kununua in the interim period, ili wananchi wetu waweze kufanya biashara kama kawaida. Mheshimiwa Spika, la mwisho Nimeona kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri Mkuu kufufua kilimo na ushirika. Mheshimiwa Spika, naongelea ushirika kwa kifupi. Nimeshukuru sana nilipoona serikali imemtuma TAKUKURU kwenda kukagua ushirika nchi nzima. Nimefurahi sana kwa sababu ushirika ndio umeua kilimo. Uko wapi ushirika wa zamani wa KNCU? Uko wapi ushirika wa Nyanza Cooperative wa zamani? Uko wapi ushirika wa Bukoba, wa Mbeya? Uko wapi? Viongozi wa ushirika wameua ushirika, kwa hiyo wameua kilimo chetu. Nafurahi sana kwamba serikali imeliona hilo, imeanza kulishughulikia. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Naibu Waziri, mkomae sana katika hili. Vile vile kumwachia COASCO, yeye ndio anakagua ushirika. Naomba akague vile vile, lakini na CAG naye aende kukagua ili kujiridhisha. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi.